Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umesimama hivyo, naomba nyanyua mikono yako miwili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu sema asante Yesu kwa nafasi hii na kwa heshima hii kutoka kwa wakuu wa nchi walioheshimu madhabahu hii.
Asante Yesu kwa nafasi hii na kwa heshima hii kutoka kwa wakuu wa nchi walioheshimu madhabahu hii.
Niko tayari kusikia kwa jina la Yesu.
Niko tayari kusikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa umesimama hivyo sasa, kwa heshima na unyenyekevu, ninaomba kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Makofi, shangwe, vigelegele.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kupata bahati hii ya pekee. Nimetunukiwa hati ya kuja kusimama mbele yenu. Namshukuru Mungu sana sana. Jina langu ni Mwalimu Ephraim Simbeye. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya. Nimekuja kumwakilisha Profesa Adolf Mkenda, mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huo ndio utambulisho wangu.
Amen.
Nimeongozana na mdhibiti mkuu wa shule na vyuo wilaya ya Ubungo, Mwalimu Manyirizu. Asante sana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Baba Askofu, ninashukuru sana kwa jinsi ulivyo na ushirikiano wa hali ya juu na serikali. Ninakushukuru sana. Na jana nilikuwa Arusha. Nimetoka Arusha saa 1 jioni. Mungu ametusafirisha salama, nimefanikiwa kuingia Dar es Salaam saa 7. Mbio zote hizo ili niweze kuhudhuria mahafali hii. Nimehudhuria mahafali nyingi katika maisha yangu, lakini hii kiboko.
Amen.
Na kwa kweli Mungu alikusudia nije kwenye mahafali hii kabisa. Nimehudhuria mahafali nyingi sana sana katika maisha yangu, nyingi sana katika maisha yangu. Nimekuwa afisa elimu kwenye wilaya mbalimbali nchini, nimekuwa afisa elimu wa mikoa kadhaa, lakini nimekuwa mkurugenzi ofisi ya Rais inayosimamia elimu nchini, na sasa hivi ni mkurugenzi anayesimamia udhibiti ubora wa shule na vyuo nchini
Amen.
kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hivyo, kwa utambulisho huo tu umejua kwamba nimehudhuria mahafali nyingi
Nyingi.
nyingi sana. Nakupongeza sana baba. Hongera sana. Hongera sana. Lakini mapokezi yenu yamenishtua kweli kweli. Nikamuuliza dereva wangu, ndo wamekuja kutupokea? Leo moto moto kweli. Chochote Nilichokiona hapa kwangu leo kilikuwa kigeni kabisa,
Eh.
utadhani sijawahi kukiona, lakini niseme tu Mungu awabariki sana,
Amen.
maana naweza nikazungumza nikaharibu kila kitu. Kwaya zimeimba tangu mwanzo mpaka ile ya mwisho, naona niko kwenye ulimwengu tofauti kabisa.
Amina.
Vyombo vimepigwa navyo na vishangaa, wakati mimi mwenyewe mpigaji wa vyombo, lakini leo ni mpigaji wa vyombo sio wa kujifunza, wa kurekodi CD. Kwa hiyo usije ukasema labda huwa anajifunza funza rhythm na nini, wa kupiga studio. Lakini leo vyombo vimekuwa vipya,
Eh.
tarumbeta ndo sisemi kabisa. Nawashukuru, hongereni kwa maandalizi, hongereni sana wahitimu. Rais wa wanachuo, hongera sana. Unatoka Ifakara pale napo nimekaa nikiwa katika usimamizi wa elimu, wakati ule ni Kilombero, na nina mji wangu pale. Kwa hiyo tutaonana na rais. Jinsi ilivyo raha kuonana na rais, lazima nikutafute rais.
Amen.
Nawashukuru sana wachungaji, nawashukuru sana sana sana. Mimi kazi yetu kubwa kwenye idara yetu ya udhibiti ubora wa shule ni kufuatilia hali ya maendeleo ya wanafunzi wetu nchini, hali ya utoaji wa elimu nchini, namna gani shule zetu zina mazingira gani ya utoaji wa elimu, uongozi bora ndani ya shule, ushirikishwaji wa jamii katika uendeshaji wa shule zetu na vyuo vyetu, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi, vyuo vyote vya kati, namna gani utoaji wake wa elimu ulivyo. Lakini kuanzia watoto wa awali, watoto wa shule za msingi, watoto wa sekondari, ni namna gani wanapata elimu yao nchini, ni namna gani walimu wanafuata mtaala wa elimu, wanautekeleza namna gani, na ni namna gani ufaulu wa watoto wetu, lakini pia ushindani wetu ndani ya taifa, kanda na kimataifa. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunafuatilia utekelezaji wa maelekezo na malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mwanao anapoenda shuleni, sisi tumekaa kuangalia mtoto huyu anapata kilichokusudiwa na hicho anachokipata kina manufaa gani kwake mwenyewe, lakini kwa taifa letu. Kwa hiyo huyu ndugu yeye anasimamia Ubungo, lakini ndani ya Ubungo anao maafisa chini yake zaidi ya 20 na wanaosimamia Ubungo tu. Hivyo hivyo Ilala, hivyo hivyo Kinondoni, hivyo hivyo Temeke, hivyo hivyo wilaya unayoifahamu Tanzania. Kwa hiyo tunazo halmashauri za wilaya 184 na kote maafisa wanaosimamia ubora wa elimu wapo, wanafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nitoe utambulisho mdogo huo ili mjue kazi yetu ni ipi, tunafanya nini. Na hivi nimetoka Arusha, nimeacha kikao kikubwa kina maafisa zaidi ya 400 wakiwezeshwa kuingia kwenye mtaala mpya unaohusu elimu ya jumla na elimu ya amali, ili watoto wetu sasa watoke na ufundi pia. Baada ya kusoma elimu ya jumla, wengine watakaopenda mchepuo wa amali, tuone sasa baada ya hapo, ili hata akimaliza masomo yake aweze kujiajiri. Ndiyo malengo ya serikali yetu. Mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema jenga leo iliyo na kesho bora. Ndiyo malengo ya serikali, Watanzania wote tuweze kujiajiri na kuweza kuajiriwa na tuweze kuingia kwenye soko la ushindani katika elimu. Tumemsikia Baba Askofu aliyetoka kuzungumza hapa, Ameongea maneno mazito ya namna gani umuhimu wa elimu, umuhimu wa kuishika elimu. Duniani kote elimu, bila elimu hamna kinachoweza kutokea, hakuna kinachoendelea, tabaki unashangaa shangaa tu. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Rais Museveni anasema wakati wenzetu wanaenda mwezini, sisi tupo bado tunashangaa. Tutashangaa mpaka lini? Lazima tuishike elimu, tuishike elimu, tusiache iende. Hongereni kwa masomo yenu. Nimepitia baadhi ya vyeti, nimeona GPA zenu kubwa kabisa, lakini nimefurahi aliyeshona majoho haya ndo ameongoza kwa GPA. Hongera sana sana sana. Sasa naomba Baba Askofu niruhusu nisome hotuba ya Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda. Ina kurasa nyingi, naomba mnivumilie. Ziko kama 11 hivi, ila nitajitahidi kufupisha fupisha, msijali sana wachungaji wangu, msijali sana, nitajitahidi. Mheshimiwa Baba Eliasafi Mathayo, Askofu wa Jimbo la Mashariki, Mchungaji Isaya Obed, Katibu Mkuu Jimbo la Mashariki, Mchungaji Renatus Mwankinye, Mhasibu Mkuu Jimbo la Mashariki, wachungaji Kanisa la Pentekoste Motomoto, watumishi wa Mungu mliopo, walimu na wafanyakazi wote wa chuo mliopo, wahitimu wa chuo teolojia, wazazi na walezi wa wahitimu. Sasa sijui wazazi wamekaa wapi? Wazazi na walezi wa wahitimu hao, waumini wote wa kanisa hili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, nami awali ya yote namshukuru sana Mungu kwa afya na uzima aliyotujalia, ametutunuku na leo tumeonana hapa. Wakati nakuja njiani nimekuta malori yamejitupa ovyo ovyo barabarani huko, alafu mvua ilikuwa inanyesha, alafu dereva akaniambia, mkuu, lami inateleza kweli kweli, alafu nikichungulia mshale huko kwenye 180, alafu anasema barabara inateleza kweli kweli. Nikasema Mungu wangu, angalau nifike tu kwenye mahafali haya nikawaone. Tukio hili ni muhimu sana katika historia ya chuo hiki. Nikushukuru sana Baba Askofu na wasaidizi wako na baraza la wadhamini la kanisa kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Nawapongeza sana wachungaji, waumini wote wa kanisa kwa umoja na mshikamano wenu uliowafanya kupata mafanikio makubwa ya kiroho, kimwili na kiuchumi tangu kuanzishwa kwa kanisa hili. Ndugu wageni waalikwa, kama ilivyoelezwa katika hotuba ya Baba Askofu, nimpongeze sana Askofu Mkuu wa pili mtumishi wa Mungu Ezra Mtanye kwa kuliongoza kanisa kwa miaka 30 likiwa na upendo, umoja na mshikamano katika maono ya kanisa, hali iliyopelekea kuwa na mafanikio makubwa kiroho, kijamii na kiuchumi tokea kuanzishwa kwake. Aidha, nikushukuru sana Baba Askofu kwa kazi kubwa ya kuliongoza kanisa kwa moyo wa unyenyekevu katika mikoa isiyopungua 10. Mwenyezi Mungu akupe moyo wa adili na ujasiri katika kulitumikia kusudi la Mungu uliokabidhiwa. Mheshimiwa Baba Askofu, pamoja na watumishi wa Mungu mnaounda bodi ya wadhamini, baraza la maaskofu na kanisa kwa ujumla, kwa moyo wa dhati kabisa napokea pongezi nyingi za dhati nilizotoa kama kanisa kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na jemedari wetu Mama Shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mageuzi makubwa aliyoyafanya ndani ya uongozi wake katika nyanja mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kielimu. Hakika mama anastahili pongezi sana. Ni hakika amefanya kazi kubwa sana iliyotukuka ya kuwaletea wananchi maendeleo, kudumisha umoja, amani, upendo, utulivu na ustahimilivu, hali inayochangia nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuwa na amani. Hayo yanathibitishwa na Wake. Kila mmoja wetu ameshuhudia mageuzi na maendeleo makubwa yanayopatikana katika nyanja zote kama ilivyoeleza kwa umakini na ufanisi mkubwa. Nami nakupongeza sana sana Baba Askofu kwa kutambua namna ambavyo serikali inafanya kazi pamoja nasi. Kwani hii inaonyesha namna kanisa kwa ujumla linavyotambua na kuelewa, kueleza na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi kuwa maendeleo yanayopatikana yamegusa maeneo yote muhimu ya huduma za jamii kama vile elimu, afya, umeme, barabara na mawasiliano, lakini kisiasa, kiutamaduni, utalii, michezo na miundombinu, utawala bora, ushirikiano wa kikanda na kimataifa na mengine mengi ambayo muda hauwezi kutosha kuyaelezea ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hivyo tunatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya viongozi na maafisa wenzangu tuliokasimiwa kusimamia mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, kipekee napenda kukushukuru sana na kupongeza kwa moyo wako wa dhati kwa namna ulivyoelezea mafanikio na mageuzi makubwa tunayoendelea nayo katika sekta ya elimu. Napokea pongezi hizi kwa moyo wa shukrani nyingi kwa kutambua juhudi tunazofanya katika kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Baba Askofu, mtakuwa kuwa sera ya mipango ya taifa kwa sasa inalenga kuhakikisha kuwa nchi yetu inaboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa utoaji wa elimu katika ngazi mbalimbali. Hatuwezi kufikia uchumi shindani kama nchi haitakuwa na wataalamu na wanataaluma wenye maarifa, ujuzi na umahiri wa kutosha katika fani mbalimbali. Ndio maana suala la utoaji wa elimu bora limepewa kipaumbele na serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kufanya mapitio ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kupata toleo la 2023, mitaala na miongozo inayoendana na mahitaji ya wakati uliopo na wakati ujao, lengo ikiwa ni kuzalisha wasomi watakaowezesha kuleta ushindani kitaifa, kikanda na kimataifa. Hili linawezekana ikiwa mtazamo kuhusu ufundishaji na ujifunzaji kwenye shule zetu utazingatia ujenzi wa umahiri badala ya ufundishaji na ujifunzaji uliokuwa unazingatia utoaji wa maarifa tu. Ndio maana kama nchi sasa tumeamua kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2020-2023 kuanzia ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Aidha, mageuzi haya makubwa yanaendelea pia katika vyuo vikuu vyote nchini kupitia mradi wa HEET ambao unatekelezwa na wizara wenye lengo la kuleta mageuzi kiuchumi katika ngazi ya elimu ya juu, ambapo mitaala ya elimu ya vyuo vikuu inafanyiwa mapitio, uboreshaji wa mazingira ikiwemo miundombinu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, pamoja na uboreshaji wa fursa za upatikanaji na ugharamiaji wa elimu ya juu kwa wanafunzi wote bila ubaguzi. Mageuzi haya ya kielimu yanalenga kutoa elimu bora kwa kuandaa wahitimu wenye ujuzi, maarifa, stadi, ubunifu na mwelekeo chanya wanaoweza kujiajiri na kuajiriwa, na hivyo kukidhi mahitaji ya soko la ajira lililopo nchini, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Baba Askofu, kuhusu ombi lako la Wizara ya Elimu kuwa na mtaala wa elimu ya Kristo ili kuwezesha elimu ya kiroho kufundishwa shuleni, masomo yake yafundishwe na wanafunzi kufanya mitihani yenye mwendelezo katika ngazi zote kuanzia elimu ya msingi hadi vyuo vikuu, pamoja na kuwa na rasilimali watu ambao ni walimu walioajiriwa na serikali. Naomba mtambue kuwa wakati serikali inafanya mapitio ya uboreshaji wa mitaala ya elimu mwaka 2020-2023 na matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2020-14 toleo la mwaka 2020-2023, serikali ilifanya tathmini ya mahitaji ya wadau sambamba na ukusanyaji wa maoni juu ya maboresho ya mitaala. Katika tathmini hiyo, wadau waliulizwa kuhusu ufundishaji wa somo la dini katika shule za sekondari, ambapo wadau 13,700 sawa na asilimia 93.7 kati ya 14,622 walioulizwa walipendekeza kuwa masomo ya dini yafundishwe katika ngazi zote za elimu.
Historia ya Tanzania na maadili, ambalo ni somo jipya, tumeongeza msisitizo kwenye maadili na uzalendo kwa kuzingatia elimu ya imani ya dini katika ngazi zote za elimu, na tumebainisha wazi somo hili kuwa ni lazima katika ngazi zote za elimu na litafundishwa kwa lugha ya Kiswahili kwa kuwa ni tunu ya taifa letu. Aidha, kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ni sikivu kwa wananchi wake, wakiwemo viongozi mbalimbali wa dini, watumishi wa Mungu katika ngazi mbalimbali, mashirika ya dini na wadau mbalimbali wenye lengo la kuhakikisha nchi yetu inakuwa na jamii yenye hofu na uchaji kwa Mwenyezi Mungu, amani na upendo, mshikamano, uvumilivu na ustahimilivu. Serikali ilipokea maoni ambayo yaliingizwa katika mpango wa utekelezaji wa wizara kwa kuandaa tahasusi 88 kati ya 18 zilizokuwepo za awali. Katika tahasusi hizo 88, tahasusi za masomo ya dini ziko 8, zikiwemo tahasusi 4 zenye muunganiko wa elimu ya dini ya Kiislamu na 4 zenye elimu ya dini ya Kikristo. Tahasusi hizo na kada tarajiwa ni kama ifuatavyo. Tunayo Islamic Knowledge, History and Geography, ambayo kada yake tarajiwa ni ualimu, archaeology, uandishi wa habari, rasilimali watu, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu. Lakini tunayo Islamic Knowledge History and Arabic, ualimu, archaeology, ukalimani, uandishi wa habari, rasilimali watu, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu. Tunayo Islamic Knowledge, History and Kiswahili, IHK, ualimu, archaeology, uandishi wa habari, rasilimali watu, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu. Tunayo tahasusi ya Divinity, History and Geography, DHG, ualimu, archaeology, uandishi wa habari, rasilimali watu, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu. Lakini pia tunayo Divinity, History and English Language, DHL, Divinity, History and Kiswahili, DHK, Divinity, Swahili and English Language.
Kuchagua aina ya masomo,
Hali hiyo imepanua wigo wa kila mwanafunzi kuchagua aina ya masomo, fani na kozi anazotarajia kusoma katika ngazi mbalimbali za elimu.
serikali pia kwa kuoanisha
Zaidi ya hapo, serikali pia imeweza kubainisha maeneo ya ujifunzaji kwa kuoanisha tahasusi na maeneo ya ubobezi yanayotolewa katika ngazi ya elimu ya juu katika vyuo vikuu pamoja na taaluma mbalimbali kama ilivyoelezwa hapo juu.
yanayotolewa katika ngazi ya elimu kama Aidha, serikali imepanga kutekeleza mageuzi hayo ya elimu nchini kwa awamu kutegemeana na
Aidha, serikali imepanga kutekeleza mageuzi hayo ya elimu nchini kwa awamu kwa kutegemeana na upatikanaji wa rasilimali watu na fedha.
watu. Kwa mfano, umepangwa kuanza kutekelezwa kuanzia Julai 2025
Kwa mfano, utekelezaji wa taasisi hizo umepangwa kuanza kutekelezwa kuanzia Julai 2025
ya Julai 2024. Hivyo
badala ya Julai 2024 ya mwaka huu.
hizi taasisi
Kwa hiyo tunategemea kuanzia mwakani hizi taasisi zinazosomwa hapa zitakuwepo.
lako limezingatiwa Baba Askofu. Upewe nini baba?
Ombi lako limezingatiwa, Baba Askofu. Upewe nini baba? Yeah.
Serikali pia kupitia Wizara ya Elimu kutoa fursa ya maandalizi. Kwa hiyo na maandalizi
Ili kuwezesha serikali kupitia Wizara ya Elimu kutoa fursa ya maandalizi muhimu.
tukaona ni vyema tuanze mwakani.
Kwa hiyo ili tuwe na maandalizi muhimu, tukaona ni vema tuanze mwakani mwezi wa 7.
Kwa hiyo wale mtakaoingia kwenye masomo ya taasisi mbalimbali, vijana wetu hapa,
Kwa hiyo hizi taasisi, wale mtakaoingia kwenye masomo ya taasisi mbalimbali, tuna vijana wetu hapa watajiunga kidato cha 5 na 6.
taasisi hizi zipo Jiungeni Yazeni.
Taasisi hizi zipo Jiungeni, Yazeni, Tuweni.
Kwa hiyo maandalizi yaliyofanyika, moja ni uandaaji na usambazaji wa vitabu vya kiada, ambapo hadi sasa taasisi
Kwa hiyo maandalizi yaliyofanyika, moja ni uandaaji na usambazaji wa vitabu vya kiada, ambapo hadi sasa Taasisi ya Elimu Tanzania TET imekamilisha maandalizi ya vitabu vya kiada nakala 158,701 kwa kidato cha 5 na kiongozi cha mwalimu, ambapo jumla ya vitabu na nakala 33,000 vimeshaandaliwa.
maandalizi ya vitabu 158,000 jumla ya vitabu na nakala 33,000. Hayo maandalizi ninayowaambieni pamoja na kuandaa vitabu, vitabu vimesha vinasambazwa.
Hayo maandalizi nayowaambieni ni pamoja na kuandaa vitabu.
Kwa hiyo tutakapoanza mwezi Julai vitabu vipo.
Vitabu vimeshaandaliwa, vinasambazwa. Kwa hiyo tutakapoanza mwezi Julai vitabu vipo na walimu wapo.
Lakini jambo jingine, kutoa mafunzo kamilishi na wezeshi kwa walimu kuendana na mabadiliko ya
Lakini jambo jingine, kutoa mafunzo kamilishi na wezeshi kwa walimu ili kuendana na mabadiliko ya mtaala.
mojawapo ya maandalizi
Ni Niwaambia nimetoka Arusha, nimeacha watu zaidi ya 400.
Pale tunao wawezeshaji mahiri
Mojawapo ya maandalizi ni hayo pia.
ambao wanawapitisha maafisa wetu 400, na wale wadhibiti ubora 400 watarudi kwenda kuwezesha wenzao kwenye wilaya zao.
Pale tunao wawezeshaji mahiri kabisa ambao wanawapitisha maafisa wetu udhibiti ubora wa shule 400, na wale wadhibiti ubora 400 watarudi kwenda kuwezesha wenzao kwenye wilaya zao.
Wale wanakuwa ni wawezeshaji wa kitaifa. Kwa hiyo elimu unayopata kule Arusha
Kwa wale wanakuwa ni wawezeshaji wa kitaifa. Kwa hiyo elimu wanayoipata pale Arusha wanaenda kuwaelekeza na wenzao kwenye wilaya zao.
muamini kwamba maandalizi yako, wala msikate tamaa, serikali iko kazini muda wote.
Kwa hiyo muamini kwamba maandalizi yetu yako vizuri, wala msikate tamaa. Serikali iko kazini muda wote.
Wizara pia inaendelea kutoa mafunzo kwa wadau wengine muhimu katika utekelezaji wa mitaala hiyo, ikiwemo
Wizara pia inaendelea kutoa mafunzo kwa wadau wengine muhimu katika utekelezaji wa mitaala hiyo, ikiwemo maafisa wa udhibiti ubora wa shule kama nilivyowaambia, kuzipa shule muda wa kutosha kufanya maandalizi ya walimu pamoja na vifaa vya kufundishia.
kuzipa shule muda wa kutosha kufanya maandalizi ya walimu pamoja na Wizara inaendelea na kuomba vibali vya ajira za walimu, ambapo mwaka 2024
Wizara pia inaendelea na juhudi nyingine zikiwemo kuomba vibali vya ajira za walimu, ambapo mwaka 2024 tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr.
kuajiri walimu wapatao 4,000 katika masomo ya elimu
Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali cha kuajiri walimu wapatao 4,000 katika masomo ya elimu ya biashara, ambalo ni miongoni mwa masomo ya lazima ili kuandaa Watanzania watakaoweza kushindana katika ulimwengu wa ajira ya biashara.
ambalo ni miongoni mwa masomo ya lazima watakaoweza kushindana biashara. Serikali pia. Kwa hiyo wale ambao hatuna vibali vitaombwa kutoka nchi nyingine
Yote hayo ni maandalizi. Lakini serikali pia, kwa hiyo wale ambao hatuna vibali vitaombwa kutoka nchi nyingine
waje tuwezeshane, kwa sababu inawezekana kuna maeneo sana kwa maana ya
waje tuwezeshane kwenye mtaala huu ulioboreshwa, kwa sababu inawezekana kuna maeneo hatuko vizuri sana kwa maana ya walimu, itabidi tuombe kutoka nje.
tunaweza kuwa na walimu wengi, lakini tuna walimu kwenye masomo machache, na walimu kweli ni wengi, lakini
Tunaweza kuwa na walimu wengi, lakini na walimu kwenye masomo machache, na hao walimu kweli ni wengi, lakini kuna masomo hayana kabisa.
kuna masomo hayana kabisa. Hata kama wapo ni wachache sana, hawezi kutosha nchi. Itabidi tuombe pia kutoka nje.
Hata kama wapo ni wachache sana, hawawezi kutosha nchi nzima.
Sasa hivyo vibali vinaandaliwa, tunatangaza huko walio tayari Tanzania kusaidia na kuwezesha.
Itabidi tuombe pia kutoka nje ya nchi. Sasa hivyo vibali vinaandaliwa, tunatangaza huko nje, walio tayari kuja Tanzania kusaidia na kuwezesha kwenye masomo hayo tunawakaribisha kwa utaratibu maalum utakaotolewa.
Serikali inaendelea kuweka mazingira bora na wezeshi kwa wadau wote wa elimu ikiwemo wadau wa maendeleo,
Serikali inaendelea kuweka mazingira bora na uwezeshi kwa wadau wote wa elimu ikiwemo wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, mashirika ya dini na viongozi mbalimbali wa dini kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya kila mdau anayetaka kuwekeza katika kutoa elimu nchini.
mashirika ya dini na viongozi mbalimbali wa dini kuhakikisha kuwa kila mdau katika utoaji sisi hapa pamoja na imani yetu, tunayo nafasi nyingine tena kwenye taaluma nyingine.
Sisi hapa ni wadau. Pamoja na imani yetu, lakini tunayo nafasi nyingine tena kwenye taaluma nyingine.
Tunakaribishwa kuwekeza. Wekezeni kwenye elimu. Mhubiri amesema tuwekeze kwenye,
Tunakaribishwa kuwekeza kwenye elimu. Wekezeni kwenye elimu. Mhubiri amesema tuwekeze kwenye elimu.
hali hii imechangia kuongezeka kwa asasi mbalimbali za kielimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali, sekondari na vyuo vya kati na vyuo vya
Hali hii imechangia kuongezeka kwa asasi mbalimbali za kielimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu, ambavyo vimechangia kuondoa adui ujinga kwa kuwepo na ongezeko la wanafunzi wanaojiunga ngazi ya elimu, ngazi mbalimbali za elimu.
ambavyo vimechangia kuondoa adui mjinga kwa kuwepo na ongezeko la wanafunzi wanaojiunga ngazi ya ngazi mbalimbali za vilevile ongezeko la ajira kupitia ajira zinazotolewa katika mashirika.
Vile vile ongezeko la ajira kupitia ajira zinazotolewa katika taasisi, asasi na mashirika wanayoyasimamia.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea kupokea maoni, ushauri na mapendekezo yatakayowezesha kuboresha maeneo yanayoonekana
Mheshimiwa Baba Askofu, serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea kupokea maoni, ushauri na mapendekezo yatakayoiwezesha kuboresha maeneo yote yanayoonekana kuwa na umuhimu katika kuboresha utoaji wa elimu bora nchini, ikiwa ni pamoja na kuwa na jamii ya Kitanzania yenye kuheshimu na kutunza tunu za taifa, ikiwemo wahitimu wenye uzalendo, wahitimu wenye maadili, wahitimu wenye nidhamu, wahitimu wenye utu, uwajibikaji na wenye mtazamo chanya juu ya taifa lao.
ikiwa ni pamoja na kuwa na jamii ya Kitanzania yenye kuheshimu na kutunza ikiwemo wahitimu wenye uzalendo, maadili, wahitimu wenye nidhamu, wahitimu wajibikaji na wenye mtazamo chanya ya taifa. Aidha, wizara haitasita kuwashirikisha kwa kadri inavyowezekana kama wadau muhimu wa ustawi
Aidha, wizara haitasita kuwashirikisha kwa kadri inavyowezekana kama wadau muhimu kwa ustawi wa amani na mustakabali wa maendeleo ya taifa letu.
wa Napenda kuwapongeza sana wanawake mlioshiriki kongamano lililoanza tarehe 28 hadi tarehe 30.
Baba Askofu, napenda kuwapongeza sana wanawake mlioshiriki kongamano lililoanza tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba 2024.
Mmejengewa uwezo katika maeneo.
Kwani naamini kupitia kongamano hili mmejengewa uwezo katika maeneo mbalimbali.
Kwanza, wanawake kama nguzo ya kanisa katika Injili.
Kwanza, umuhimu wa elimu kwa wanawake kama nguzo ya kanisa katika Injili na kumiliki mali.
Pili, faida na hasara za matumizi ya mitandao ya kijamii.
Lakini pili, faida na hasara za matumizi ya mitandao ya kijamii.
Afya ya uzazi na malezi ya watoto.
Lakini jambo la tatu, afya ya uzazi na malezi ya watoto.
Lingine ni madhara ya dhambi na nafasi ya mwanamke kama kiongozi katika kanisa.
Jambo jingine ni madhara ya dhambi, lakini nafasi ya mwanamke kama kiongozi katika kanisa leo hii.
Penda mtambue kuwa wanawake ni nguzo ya kila taifa.
Mtambue kuwa wanawake ni nguzo ya kila taifa, kwani bila mwanamke hakuna malezi bora, nidhamu, amani na ustahimilivu wa familia na taifa kwa ujumla.
Malezi bora, nidhamu, amani, ustahimilivu wa familia na taifa. Sote tunafahamu yanaeleza umuhimu wa mwanamke.
Sote tunafahamu hata katika maandiko matakatifu yanaeleza umuhimu wa mwanamke.
8. Wanawake watangazao habari njema
Zaburi ya 68 mstari wa 11b. Napenda kunukuu: wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa, jeshi kubwa katika nyanja mbalimbali zikiwemo za ulinzi na usalama wa nchi, ukombozi wa kiuchumi na familia, malezi na ustawi wa familia pamoja na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
kubwa katika nyanja ulinzi na usalama, ukombozi wa kiuchumi, malezi na ustawi wa familia pamoja na eleza napenda kuwaambia wanawake kuwa ninyi ni watu
Hongereni sana wanawake. Napenda kuwaambia wanawake kuwa ninyi ni watu muhimu
aliye na macho haambiwi tazama, kama ilivyo kwa mama yetu
katika taifa hili, na aliye na macho haambiwi tazama, kama ilivyo kwa mama yetu shupavu na hodari Dr.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke Tanzania.
Mambo makubwa ya kuigwa na ya mfano yaliyofanywa katika taifa ni dhahiri ya kuwa
Mambo makubwa ya kuigwa na ya mfano yaliyofanywa katika kipindi cha uongozi wake ni dhahiri ya kuwa
imekuwa hivyo kwa kuwa bega kwa bega na kumuunga mkono. Napenda kuwatia moyo
yamekuwa hivyo kwa kuwa mmekuwa bega kwa bega na kumuunga mkono.
endelee kuiombea nchi yetu na viongozi wake wote, familia zetu na kanisa kwa ujumla, ili amani, upendo na utulivu wa nchi yetu, serikali iendelee
Napenda kuwatia moyo muendelee kuiombea nchi yetu na viongozi wake wote, familia zetu na kanisa kwa ujumla, ili amani, upendo na utulivu wa nchi yetu uendelee, ili serikali iendelee kuwaletea maendeleo.
nendeni mkatekeleze kwa yote katika kongamano.
Hivyo nendeni mkatekeleze kwa vitendo yote mliofundishwa katika kongamano leo.
Ameeleza mengi yaliyofanywa serikali kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya
Mheshimiwa Baba Askofu ameeleza mengi yaliyofanywa serikali kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya jamii yetu.
endeleeni kuombea ili tuendelee kuiongoza nchi kwa hekima, busara na uzalendo.
Hivyo endeleeni kutuombea viongozi wenu ili tuendelee kuiongoza nchi kwa hekima, busara na uzalendo na unyenyekevu mkubwa, tukimtanguliza Mungu ambaye ndiye wainua na kuwaweka wafalme na watawala kadiri atakavyo yeye mwenyewe.
Tukimtanguliza Mungu ndiye wainua na kuwaweka wafalme na watawala kadiri atakavyo yeye. Timotheo wa kwanza mstari wa Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa
Timotheo wa kwanza
basi kabla ya mambo yote
2 mstari wa kwanza hadi wa pili a inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka.
na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme. Kwa upande wa wahitimu wa theolojia, ninyi ni wazaliwa wa kwanza,
Kwa upande wa wahitimu wa theolojia, ninyi ni wazaliwa wa kwanza,
mko 20,
mko 20
17.
eh?
Miongoni mwenu nimeambiwa kuna wanawake watatu,
Mko 77, 17.
ni sahihi?
Miongoni mwenu nimeambiwa kuna wanawake watatu,
Na wanaume 17.
ni sahihi?
Safari yenu tangu mliposajiliwa katika chuo hiki hadi leo mnapohitimu haikuwa kazi rahisi.
Na wanaume 17. Safari yenu tangu mliposajiliwa katika chuo hiki hadi leo mnapohitimu haikuwa kazi rahisi.
Safari ilikuwa ngumu,
Hata ninyi mmeimba kwamba safari ilikuwa ngumu sana, na nimewaangalia nikasema kweli safari ilikuwa ngumu.
na nimewaangalia nikasema kweli safari ilikuwa ngumu. Hongereni sana. Hakika mmepiga vita vilivyo vizuri na imani mmeilinda.
Aisee, hongereni sana.
Napenda kuwapongeza sana wahitimu kwa hatua mliyoifikia.
Hakika mmepiga vita vilivyo vizuri na imani mmeilinda. Napenda kuwapongeza sana wahitimu kwa hatua kubwa mlioifikia.
Ninaamini aliyowawezesha. Kanisa lina imani nanyi sana.
Ninaamini ni kwa uwezo wa Mungu aliyowawezesha.
Mhubiri amesema hapo mnaenda kufungua huko matawi mbalimbali,
Kanisa lina imani nanyi sana. Mhubiri amesema hapo, mkitoka hapa tusikie mnaenda kufungua huko matawi mbalimbali.
waone Tanga, amesema yule wa Ifakara tuwaone Malinyi, tuwaone Mahenge kule kwamba
Tuwaone Tanga amesema, yule wa Ifakara tuwaone Malinyi, tuwaone Mahenge kule, kwamba mnaenda kufungua kazi ya Mungu.
Baba Askofu amesema hataki awaone mnauza udongo wala
Na Baba Askofu amesema hataki awaone mnauza udongo wala mafuta.
mna wajibu wa kwenda kutumia elimu ya dini mliyoipata kwenda kuwaelimisha vijana katika jamii, makundi mbalimbali na hata mashuleni, kuchangia kuandaa kizazi chenye upendo, mshikamano, uzalendo, uchaji wa Mungu, maadili, amani.
Mna wajibu wa kwenda kutumia elimu ya dini mlioipata kwenda kuwaelimisha vijana katika jamii, makundi mbalimbali na hata mashuleni, ili kuchangia kuandaa kizazi chenye upendo, mshikamano, uzalendo, uchaji wa Mungu, maadili, amani na ustahimilivu.
Elimu Vipindi vya dini, Baba Askofu, vipo.
Huko shuleni kuna wakati nikizunguka, vipindi vya dini Baba Askofu vipo, na vile vipindi vya dini tunavipa dakika 80. Yaani huwa tunavipa double. Kipindi kimoja ni dakika 40. Yaani kile kipindi kimoja cha Kiswahili cha history ni dakika 40. Lakini kipindi cha dini tunakipa dakika 80. Lakini ukienda huko unakuta walimu wa dini shuleni hakuna, hawapo. Hata ninyi nitone tu, wala hamtoshi. Tuna wanafunzi zaidi ya milioni 14 nchini.
Walimu wa dini hakuna. Kwa mara nyingi huwa tunabembeleza sana kwamba kanisa tusaidieni walimu wa dini wawepo. Tunaenda pia dini mbalimbali tunawaomba walete walimu wao wawezeshe, ili kujenga jamii yenye maadili, jamii yenye kumcha Mungu, jamii yenye hofu mbele za Mungu. Kwa sababu isipojengwa kwa hao watoto huku juu tayari wameshaharibika. Kwa hiyo tuongeze spidi, na nimemwomba Baba Askofu kupitia vyombo vya habari, tangazeni kwa sehemu kubwa, watu wajue kuna chuo cha theolojia hapa. Watu hawajui, huwezi kuamini. Mimi nimeuliza mara mbili mara tatu, ni chuo gani? Ni chuo cha theolojia. Sawa sawa. Nimechukua muda sana. Sasa mimi nakushauri Baba Askofu, tutumie vyombo. Tuna vyombo vingi vya habari nchini, sio Dar es Salaam tu. Twende kwenye vyombo vinavyofika mikoa yote, wilaya zote. Mimi nakwambia, ukienda pale chombo cha habari ukatangaza hizi habari za chuo hiki, hapata tosha hapo, hapata tosha. Kwa hiyo mimi nakuhamasisha Baba Askofu, katangaze habari tu. Na ninyi wahitimu, tangazeni sasa juu ya hili kwenye groups zenu za WhatsApp. Piga picha na joho lako na Baba Askofu, afu liweke pale, mwambie nimeshahitimu sasa. Naendelea kukushukuru Baba Askofu, wachungaji wa kanisa kwa ujumla, kwa imani mlio nayo juu yangu, pamoja na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwahakikishie kuwa serikali kupitia Wizara ya Elimu ambayo nimepewa dhamana kuisimamia itaendelea kuwashirikisha kama wadau muhimu katika maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Waziri. Ataendelea kuwapa ushirikiano wa kila namna viongozi wa dini katika sekta ya elimu, kwani mchango wa mawazo yenu, ushauri na ushiriki wenu umechangia sana katika kuleta mageuzi katika sekta ya elimu, ikiwapo ya kuongeza fursa ya utoaji elimu bora na yenye tija kwa taifa. Mwisho, najua mmechoka. Ngoja nimalize tu, watu wamechoka kusikiliza hotuba ni kazi sana. Mwisho, niombe Mungu awabariki sana, awazidishie neema na rehema zake ziambatane nanyi katika kila mfanyalo na kutenda. Na niwashukuru sana. Bahati niliyoipata sijawahi kuipata leo hii.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nimeombewa hapa leo hii.
Amen.
Wewe umewahi pata bahati kama hiyo? Mimi nimepata bahati leo ya kuombewa hapa.
Amina.
Nimewekewa mikono na Baba Askofu hapa. Na leo tarehe 1 mwezi wa 12. Huu mwaka umeisha vizuri kwangu, namshukuru Mungu.
Amina.
Aisee, bahati sana. Nina wiki mbili tangu nimetoka safari ndefu kidogo, nilikuwa Korea ya Kusini. Nilisafiri angani masaa 14. Kuna wakati nikiwa angani nikasema hivi niko hai au? Nikasema hebu nikitua nitakutumikia sana. Kwa haikuwa safari yangu ndefu ya kwanza, lakini kwa sababu hii na wiki mbili hizo. Kwa hiyo baba, hii kitendo cha kuniombea hapa nimefika mbali sana.
Amen. Amen.
Nitachangia sehemu yangu.
Hallelujah.
Ni siri yangu, sisemi. Ni siri yangu na Mungu wangu.
Amen.
Si kuna mahali nimesoma pumzi inayovuta hupeleka mambo kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Basi niacheni na mimi na sehemu yangu. Kwa hiyo baba, ninaomba na mimi nitashiriki kwa sehemu yangu. Manyilizu, wewe unasemaje? Na wewe utashiriki?
Amen. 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 Amen.
Haya ni maneno yangu, sio ya waziri. Sawa jamani, eh? Nijua mimi Simbeye nijuavyo, kumtumikia Mungu kuna faida sana sana sana. Kumtumikia Mungu kuna faida sana sana. Si nimewambia nilikuwa napiga magitaa, nimerekodi mpaka CD, ikanyofolewa huko huko kwenye magitaa, nikaletwa huko kusimamia elimu nchini.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka kusema nini? Kesho yako huwezi kuijua. Mimi kazi yangu mchungaji alikuwa ananituma, nilikuwa mtunza vyombo. Mimi mtunza vyombo na funguo za chumba cha vyombo vya muziki vya kanisa. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka na vyombo kwenye kuhubiri, mimi ndio nikifika kuunganisha unganisha mitambo nini. Si atakuwa mtu wa vyombo hapo. Yuko wapi?
Yupo.
Ndio wewe, ndio nilikuwa na mimi sasa. Ni watu ambao hawajulikani sana watunza vyombo. Wachungaji wanajua. Kwa hiyo hivyo vyombo nilikuwa navisimamia mwaka ilikuwa mwaka 98, 1998 nilikuwa natunza vyombo. Baada ya hapo Mungu aliweza kuniinua sana
Amen.
sana. Ninamshukuru Mungu sana. Msiache kumtumikia Mungu ndugu zangu. Yaani kwenye level yoyote uliopo mtumikie Mungu. Kwenye level yoyote.
Amen.
Si mwangalizi nimesikia mkusanya matoleo ya kanisa, msimamizi wa ujenzi. Yaani ukipewa hicho kipande cha kazi simamia ipasavyo. Hapo hapo Mungu anapitia hapo hapo.
Amen.
Hapo hapo. Namshukuru Mungu sana katika hili. Na mimi nimemwona sana Mungu kwenye eneo hili sana. Alafu na wakati nasema tu Mungu anasema nijaribuni. Kuna wakati naamua tu kujaribu, nasema sina, ila sasa kwa sababu alisema nijaribu, ngoja nijaribu. Alafu najaribu, unakuta matokeo wakati mwingine ndani ya wiki hiyo hiyo yanajibiwa.
Kabisa.
Mimi sio mhubiri, sijajaliwa kuwa mhubiri, lakini niseme la ukweli, ukimtumikia Mungu acha, lakini mtumikie kwa moyo wa dhati, usi act.
Amen.
Una act upole wakati sio mpole. Fanya kwa dhati ya moyo, utamwona Mungu.
Amen. Amen. Amen.
We omba mwenyewe tu kwa dhati, uko mwenyewe omba Mungu kwa dhati, anashuka, anashuka nakwambia, na yanatokea. Na matokeo mengine haya ni kwa sababu unamwambia Mungu natamani nifike pale, halafu nakuta yamekuja, halafu nabaki unacheka na kufurahi mwenyewe, unashangilia. Ndio maana jana saa 1 nikamwambia dereva lazima twende, ni kanisa hawa wametuita.
Yes, yes.
Nikiwa hapa nimewasiliana pia na ofisi ya waziri, nikamwambia nipo kanisani na picha zimepigwa pigwa nimemrushia, nipo kanisani kwa ajili ya agizo lako. Na nikirudi tena naenda kupeleka maombi mengine aliyoyasema, nimeandika mle.
Ya walimu wa dini wa theolojia waingizwe kwenye mtaala kwa ajili ya ajira rasmi, si ndio? Mimi napeleka, mimi ni mtumwa, napeleka na sitapunguza hata neno. Lazima siku ya huko nije nikawashuhudie juu ya maombi haya.
Amen.
Nisiwacheleweshe watu wa Mungu, nisiwacheleweshe sana. Ndugu yangu Baba Askofu, nipo tayari sasa kutunuku vyeti na diploma za theolojia kwa wahitimu 14 na shahada za theolojia kwa wahitimu 6 kama ulivyonialika. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa Mungu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Wakati akiwa hapa, ninaomba zawadi. Wakati akiwa hapa, ninaomba zawadi ile familia karibu DJ.